Tafadhali. Diamond anaimba vizuri sana, anachukua anaweka watu wa SDA wamebadilisha hizi nyimbo eh? Baraka zake anachukua na kuweka anaweka wa.
Mjini njoo na kipaji na mbinu tu, na usipojifyatua aibu, mafanikio utayasikia tu. Huyu unayemwona hapa ni mfanyabiashara wa nguo wa kiume katika jiji la Nairobi na maeneo ya Kisumu katika taifa la Kenya. Amegeuka kivutio na kupiga mkwanja uliobadilisha maisha yake kutoka mfanyabiashara mdogo yani machinga mpaka kupata dili mbalimbali za ubalozi wa nguo. Hapa anakuwa pipa tu.
Sasa nivae nini? Na mimi nauza vitu za wanawake.
Ni baada ya kubuni mtindo wa kuburudisha wateja wake kwa kuvaa mavazi ya kike na kuongea maneno ya utani muda wote.
Ingekuwa ati wasichana wote wanafanana na mimi sasa kila mtu bado angekuwa kwa nyumba ya mama yake na baba yake. Yaani hakuna mtu angekuwa ameolewa. Unajua hakuna mtu anakutaka.
Mara siku nyingine anaonekana kama ni mwanamke mwenye mimba. Kijana huyu anafahamika kwa jina la Sunday Mayau, maarufu kama Mtumba Man. Amekuwa kivutio kikubwa zaidi hasa kwa wanawake wanaofika kwa ajili ya kununua nguo. Mwanzo alikuwa akifanya biashara zake katika eneo la Kisumu kabla ya kuanza kupata dili mbalimbali na kumfanya asafiri kuelekea mpaka Nairobi. Unaambiwa tayari amelamba dili mbalimbali likiwemo la ubalozi wa duka la nguo na mitindo ambalo liko katika jiji la Nairobi. Kijana huyo anasema mwanzo watu walikuwa wakidhani ni mwanamke, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda waligundua ni mwanaume, ambapo walivutika zaidi kutokana na kumuona kama mtu anayewaburudisha. Vipi katika biashara zako ama shughuli yoyote ambayo unafanya, kuna mbinu za ziada ambazo unazifanya? Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote. Usahau pia kupita katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch kwa www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.